Sasa leo nataka nifanye video hii nifafanue kimoja cha vipengele hivi, ingawa vipo vingi, nitajitahidi kadri niwezavyo nivifanyie vyote ufafanuzi. Mfahamu tu ya kwamba tarehe Jumatatu, kuanzia Jumatatu tuseme hii ya kesho kutwa, baada ya Jumapili hii ya kesho, tutakuwa tunaanza maandalizi ya zile siku 30 za maombi ya toba, maombi ya kufunga mbele za Mungu, na tutakuwa tunaanza rasmi. Kwa hivyo napenda niwajulishe tu wote ambao mnakusudia kutaka kufanya maombi hayo kwamba ni wakati sahihi sasa. Hii wiki ya kesho inayoanza itakuwa ni wiki ya ku warm up, maana tutakuwa tunaita ni warming up week, wiki ya kujiandaa kwa ajili ya kuanza ile safari yetu ya maombi hayo ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo wiki ya warm up itakuwa ni ya masaa 12. Mimi nimeshaanza tayari na have been doing it for a while now. Kwa hiyo wale ambao bado hamjaanza mnaweza mkaanza Jumatatu rasmi masaa 12 tu asubuhi na jioni. Ukifungulia, jitahidi usile chakula kizito. Jitahidi usile heavy meals jioni ili tumbo lako lizoee. Usilituni tumbo lako kuzoea kwamba umebadilisha ratiba ya kula, badala ya kula mchana na kula usiku. Kwa sababu kama unalala usiku tumbo limejaa, limewamba ndii, bado hauna unachokifanya. Lengo ni kuliacha tumbo kwa muda mrefu liwe wazi. Kwa hiyo unapofunga masaa yale 12 jioni, hakikisha unakula kidogo, yani kula light meal wazungu wanaita chakula chepesi. Usipige maugali, maubwabwa, manini, achana na hiyo kitu. Hiyo kitu bado inakufanya wewe uwe umebadilisha tu ratiba ya kula, badala ya kula mchana unakula usiku. So niwaombe wote ambao mnakusudia kufanya maombi haya, mjitahidi tu kwamba mtakuwa mnayafanya na jioni mnakula kidogo. Topic ninayotaka kuizungumza leo ni topic inayohusu Yesu, je, ni Mungu? Maswali ni mengi mno. Mimi nimefundisha hii kitu kwa muda mrefu sana, lakini nitasema tu tena kwa sababu nimeombwa, basi sasa siwezi kusema na sitafundisha kwa sababu watu mmeniomba. Maswali ni mengi sana yanayouliza kwamba sasa kama Yesu ni Mungu, sasa Mungu Baba na Mungu Yesu vinakuwaje? Yaani inakuwaje Yesu ndiye Mungu Baba? Sasa kama Yesu ndiye Mungu Baba, sasa ina maana wanadamu walimuua Mungu Baba? Ina maana Mungu Baba aliuawa na wanadamu waliowaumba wenyewe? Hawaelewi, wanajiuliza sasa kama Mungu kweli alikuwa anataka kuokoa watu, alilazimika kweli kuja kuwa na yeye ni mwanadamu eti ndio atuokoe sisi? Ni sawa sawa na kutumia mfano wa Tesla. Unaona magari yanaitwa Tesla, maarufu sana magari ndio yameanza kuwa ya umeme ya huyu Elon Musk. Nikitolea mfano tu wa Elon Musk na magari yake ya Tesla, ni sawa na kusema ya kwamba baada ya Elon Musk kugundua magari ya Tesla, magari ya Tesla yameanza kuingia sokoni, watu wameyanunua kwa wingi. Alafu ghafla magari hayo yakaonekana yana hitilafu, yana ubovu ndani yake. Sasa Elon Musk katika kutaka kuyatengeneza hayo magari akaamua kujigeuza yeye mwenyewe sasa kwa hayo magari. Sawa? Yaani maana Elon Musk ni mwanadamu. Elon Musk is a human being. Akasema sasa kwa sababu Tesla zimekuwa na ubovu, basi wacha mimi nijigeuze. Well, Elon Musk naye akageuka kuwa gari. Anasema nimejigeuza kuwa gari ili niweze kuyasaidia magari ya Tesla kwa sababu magari ya Tesla yanasumbua sana. Okay. Nataka muanze kuona ujinga ulipo, sawa? Okay. Mgunduzi wa magari ya Ford, baada ya kutengeneza magari ya Ford akagundua kwamba magari ya Ford yana shida mahali yanasumbua, yameanza kukengeuka sasa hivi magari ya Ford yanakula mafuta sana. Kwa hiyo ili kurekebisha tatizo la kula mafuta sana kwenye Ford, mgunduzi wa gari la Ford akaamua, akaenda kiwandani akasema, jamani, naomba na mimi hapa mnitie matairi, mnifunge vyuma, mnifunge steering, mnifunge hivi, weka matairi, weka shock absorber, weka hiki, nataka mnitengeneze na mimi kule kiwandani. Kiwanda ni cha kwake mwenyewe huyu Ford, sawa, mgunduzi wa magari ya Ford. Anasema nataka mnifunge matairi, mniweke engine, mniweke nini nini, ili niende nikasolve tatizo la magari ya Ford kula mafuta sana. Halikadhalika na mgunduzi wa magari ya Toyota. Amegundua magari ya Toyota, akayatengeneza magari ya Toyota, afu ghafla magari ya Toyota yameanza kuwa mabovu, yanakula mafuta, yanagonga watu, magari ya Toyota yanazimazima ovyo ovyo, radiator hazifanyi kazi, engine zinakufa, kila kitu kinakufa. Kwa hiyo mgunduzi aliyegundua magari ya Toyota anaamua kwamba namna pekee ya kwenda kusolve ubovu kwenye Toyota ni mimi kugeuka kuwa Toyota.
ili mafundi gereji wakanichape, wakanitandike kabisa, ndo nitasolve tatizo la Toyota, magari yangu ya Toyota, kulimaliza shida hiyo. Hivi kwa nini wanadamu mnakuwa na akili za kijinga sana nyinyi watu? Kwa nini mnafikiria kwamba ati Mungu yeye huyu huyu anasema tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, akamtoa mwanae wa pekee ili aje afe, aje aukomboe ulimwengu. Tena huyo huyo Mungu aliyemtoa mwanae wa pekee, huyo huyo Mungu ndiye mwanae wa pekee, ndiye yeye Mungu Baba. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alafu sasa huyo huyo Mungu sasa ambaye kwa jinsi hii huyo Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanae wa pekee, huyo mwanae wa pekee ndiyo yeye mwenyewe Mungu nafsi ya pili. Yesu yuko kwa Yohana Mbatizaji anabatizwa. Sauti ikatoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa hiyo huyu Bwana Yesu huyu sasa kama mwanadamu, Bwana Yesu mwanadamu yuko duniani. Alafu nafsi ya kwanza ya Bwana Yesu huyu mwanadamu, double impact yake, the part 2 of Jesus is in heaven. Kwa hiyo anapobatizwa, hii part 2 inapobatizwa na Yohana Mbatizaji kwenye mto Jordan, part 1 ya Yesu huyu, kumbuka ni mtu mmoja tunamzungumza. Mungu anaweza. Mungu anaweza kuji. Okay. Najua uko upumbavu, sawa? Alafu uko ujinga. Upumbavu ni hali ya mtu, nifafanue kwanza ujinga. Ujinga kwa mujibu wa Mwalimu Nyerere anasema mjinga ni mtu ambaye hajui jambo fulani, lakini akili yake iko open kujifunza juu ya jambo hilo ili aelimike na ujinga umtoke. Lakini mpumbavu ni mtu ambaye hajui jambo fulani, lakini amefunga chumba cha yeye kujifunza au kufundishwa kuhusu jambo hilo na usahihi wake, kwa sababu anaamini anajua jambo hilo wakati halijui, na hataki mtu yeyote yule amfundishe kuhusu hilo jambo. Hajui kuhusu jambo, anaamini ule ujinga alionao wa kufikiria kwamba anajua ndiyo sahihi na hataki mtu mwingine amfundishe. Huyo ni mpumbavu. Mpumbavu hajui jambo, anahisi analijua jambo asilolijua, anadhani analijua, na hataki mtu mwingine amfundishe usahihi wa jambo hilo, kwa sababu anaamini ule ujinga wake wa kutokujua jambo hilo ndio ukweli. Kwa hiyo nafahamu baada ya video yangu hii mtajigawa, wapumbavu mtakaa kushoto na wajinga mtakaa kulia, ambao wajinga wapo ni mojawapo kama mimi. Mimi ni mjinga, nilijifunza nikaelimika. Lakini mpumbavu huwezi muelimisha, hata umtwange kwenye kinu. Mwalimu Nyerere alisema mpumbavu hata umtwange ndani ya kinu, mpumbavu hawezi kumtoka. Kwa nini? Kwa sababu upumbavu hawezi kumtoka kwa sababu kile chumba cha kujifunza na kuelimika kimekuwa kiko shut down, kimefungwa na makufuli na funguo zake zimetupwa baharini, hakuna kwa kuzipata. Siri iko kwenye kipengele hiki hapa. Siri iko kwenye kipengele, je, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Neno Mungu maana yake nini? Neno Mungu ni kitu chochote kile chenye uwezo wa kuabudiwa. Chochote kile. Mungu anamteua Yesu awe mwakilishi wake hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapomteua Yesu awe mwakilishi wake hapa duniani, maana yake amempa mamlaka ya sisi kumwabudu Yesu. Bado hiyo haimfanyi Yesu kuwa ndiye Mungu Baba. Mama Samia anapochagua balozi kwenda kumwakilisha nchini Marekani, huyo balozi kila anapoongea nchini Marekani ni Mama Samia ameongea, lakini bado balozi hafanyiki kuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sijui kama nimeeleweka. Nitaendelea na hili somo baadaye. Nasikitisha sana.